Ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi uendelee kujengwa juu ya misingi ya kuaminiana na kuheshimiana. Bila kuaminiana tutashutumiana, tutasemana, lakini tutakapoaminiana, hata tofauti zikitokea tutakaa tuzungumze, ziende, sisi tuendelee na safari yetu. Kwa twendeni kwa kuaminiana na kuheshimiana. Kuna mambo kidogo tu labda niaguse, na la kwanza nadhani alilizungumza bwana wa makandarasi kwamba wao ni 98%, wenzao ni 2%, lakini kwenye utekelezaji wa kazi it's the reverse, 98% inakwenda kwa 2% na waliobaki 98% wanafanya 2%. Niseme hili tumeliona, lakini wote tujiulize kwa nini. Nyinyi jiulizeni na sisi serikali tujiulize. Sa kwetu tumejiuliza, na hatua moja tuliochukua ni mabadiliko ya sheria, kwamba sasa tunasema miradi mingi itatolewa kwa wenyeji, wao waingie ubia na wageni katika kutekeleza. Kwa nadhani hilo litakwenda kutusaidia. Halafu jambo jingine lilozungumzwa hapa ni swala la kusubiri ndege juu kutokana na ngazi kuwa chache za ndege zinazoteremsha au sijui slow down ya immigration, lakini whatever. Kama ni immigration sisi tunalichukua. Kama ni kusubiri ngazi ni chache, ni kazi yenu private sector. Tengenezeni kampuni, wekeni vifaa vya kushusha watu hapo. Jengine, miundombinu. Miundombinu tunaendelea kulifanyia kazi. Tutaendelea kufanyia kazi. Lakini kama mnavyojua miundombinu ile pesa ni nyingi. Kwa tunajitahidi kujenga miundombinu na tumefanya kazi kubwa na tutaendelea kufanya kazi kubwa. Swala jingine nadhani kwa la visa, na tumeanza mazungumzo na zile kelele, yale maeneo ambayo yanapigiwa kelele, nadhani karibu mtaona matokeo yake kwamba tumezungumza nao na wametuahidi wataongeza watu katika utoaji wa visa au wataweka madirisha maalum kwa wafanyabiashara. Nadhani karibu itasahihika. Sasa ndugu zangu, Bina, wao nataka ruzuku tutoe sisi serikalini, wakati nyewe wenyewe magiant mna generate mapesa huko, harusi mnazifanya kwa helicopter, alafu kile kichache mnachotugaia ambacho tunataka tukiingize kwenye miundombinu sasa tukurudishie. Hapana, hii hapana. Hii naikataa hapa hapa, haina mjadala, hapana. Hii hapana. Ila kujenga soko la madini kimataifa tutalifanyia kazi. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mwisho kabisa, shukrani kwa tunzo mlionipatia. Naipokea kwa moyo wa heshima na shukrani kwa kutambua jitihada katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji na kukuza uchumi jumuishi nchini. Lakini tunzo ile ni ya serikali kwa ujumla. Ni ya serikali kwa ujumla. Tumeipokea tunzo ile, na kama tulivyoahidi, nyinyi kila aliyesimama pale aliahidi commitment yake kwenye utekelezaji wa dira, nasi serikali tunaahidi commitment yenu kwenye utekelezaji wa dira. Mimi kama kiongozi wa serikali ni mshumaa tu, kazi yangu kuwaka, kutoa mwanga huku ninateketea, lakini umati unafurahi. Hiyo ndo kazi yangu. Hiyo ndo kazi yangu. Kwa nitaendelea kuwa mshumaa. Mimi na mwenzangu hapa Rais Dr. Mwinyi tutaendelea kuwa mishumaa. Tutawaka, tutoe mwanga, japo tunateketea, lakini kama umati unafurahi, basi sie ndo shukrani yetu hiyo.